Unafaulu. Sasa kuna siku tu mimi nilikuja nikakaa nikasema sasa, maana mimi kulikuwa kuna rafiki yangu nasoma naye. Rafiki yangu ananiambia, mbona wenzako wanaenda, nenda utafaulu Andrew. Na ningebaki ile shule kwa kweli nisingefaulu. Nikaondoka nikaenda, nimeenda nimesoma, nikapata division 2. Nilipata division 2 wakati nimeingia form 5 na 6. Basi niligaili form 5, nikaamua kurudi nikaingia chuo. Nimeingia chuo nimesoma, mama, nimeanza mwaka wa kwanza. Mwaka juzi mama ndo akafariki. Alipofariki sikutetereka, nilienda msibani hivyo yani, lakini niliumia kwa sababu mimi nilikuwa Moshi huko. Alafu nikaenda nikazika vizuri. Lakini baada ya hapo performance yangu ujue ilishuka. Ilishuka yani semester ya kwanza nimefaulu. Nimepata GPA 31 semester ya kwanza. Lakini semester ya pili mimi nikapata hadi sapu karibia 4 hivi. Sapu 4. Nimepata sapu 4. Nimeenda kufanya, nimefanya mtihani wa kwanza nikafaulu mitihani mitatu, lakini kuna mtihani mmoja nikawa yani wakaniambia inabidi tukusaishie vizuri, tutakupa special ufanye mtihani mwingine. Nilivyorudi hostel nikaanza kulia, nikaanza kumuomba Mungu. Nikamkumbuka hadi mamangu, yani nikikumbuka mama kuna muda mimi nipo juu lakini anaamka saa 9 usiku naona simu ya mama. Andrew, amka usali mwanangu. Huu muda ni wa kusali. Amka saa 9 usiku. Mpaka na muda mwingine akasema mama unanisumbua bana, mimi saa 9 nimelala saa 4 tu hapo, mama unaniamsha saa 9. Lakini ilikuwa ni kwa upendo, afu alikuwa anataka mwanae nifike mbali. Umeona? Na siku zote kama anavyosema neno lilivyosema hapo, kauli unamtamkia mwanao. Mamangu mimi aliwahi kunitamkia neno maskini. Ananiambia, Andrew, unakuona kabisa unakuja kuwa tajiri mwanangu. Umeona? Nakuona kabisa Andrew unakuja kuwa tajiri. Tokea nipo mdogo mama ananiambiaga hivi. Nakuona kabisa tofauti. Sasa hadi mimi ninavyoenda hivi, kuna biashara nyingine nakuwa nafanya sijielewi, zinaona zipo tofauti. Napata hela, napata nini, lakini nikianza kukufikiria nakumbuka kuwa ni mama alisema. Umeona? Mama alisema hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Mama zetu msimame kwa kuwaombea watoto wenu. Mama unajua ndio umeshika kila kitu, ndio unajua background ya mwanawe. Kwa unajua ukimwombea hivi hivi hivyo. Nimeenjoy, nimekutana kama na mamangu, basi I'm happy sure. Na furaha yani. Na furaha sana.
Jamani, tuombe maneno mawili matatu kwa ajili ya mama kupata watoto.